Captain Sevia, tuauliza kauli ambayo inafungamana na Gor Mahia na USM Alger, na tunakuuliza katika mitandao ya kijamii, je, kati ya wenyeji Gor Mahia na USM Alger kutoka Algeria wanapiga upato timu gani kutamba katika mchuano wa mabara hapo kesho? Je, kati ya wenyeji Gor Mahia na USM Alger ni vigogo wa ligi ya Algeria ambao wapo nyumbani, waliwasili nchini na watakuwa wanachuana na mabingwa washikilizi na viongozi wa ligi kuu ya humu nchini Gor Mahia katika mchuano wa dimba la mabara. Kumbuka kwamba kundi moja, basi nakuuliza, je, kati ya wenyeji Gor Mahia na USM Alger unapiga upato timu gani kutamba katika mchuano wa mabara hapo kesho? Sema nasi, nipo katika mitandao ya kijamii @HassanJuma, Abula ni @AbulaAhmed. Makala kama kawaida ni hashtag Malamareli Zilizala Viwanjani. Je, kati ya wenyeji Gor Mahia na USM Alger unapiga upato timu gani kushamiri katika mchuano wa mabara wa hapo kesho? Mchuano utasakatwa katika uga wa Moi Sports Center Kasarani. Sema nasi, tapitia rafa zenu kabla ya tamati ya makala haya ya Zilizala Viwanjani. Na tunaanza taarifa kuu ambapo mkufunzi wa timu ya Gor Mahia Dylan Kerr amesema kuwa kikosi chake kiko tayari kwa mchuano wa mashindano ya mabara dhidi ya USM Alger kutoka nchini Algeria. Mchuano wenyewe utasakatwa hapo kesho katika uga wa Moi Sports Center Kasarani, na kocha wa Gor Mahia atakosa huduma za mshambulizi wake Meddie Kagere na nahodha wake Harun Shakava, japo ana imani kwamba mambo yatakuwa nywe dhidi ya vigogo hao wa Algeria. Na kwa sababu kila mabangozi huvuta upande wake, USM Alger amesema kwamba wako nchini kutoa alama tatu pekee.
The field, and I've just got to give credit to my players and my technical staff, the way that we were working to continue this progress that we've made since we returned, at the end of December for pre-season. We've had a very, very tough, tiring program, especially with the travel recently. But I take credit to the players because they've looked after themselves. And I've said earlier on, when I came back from the UK, we've grown up together better. My players are understanding what I want. They understand what the club wants. And maybe I'm wrong, my captain might say something different, but I think the camaraderie and the spirit in our camp with the players has been phenomenal, and that's what's taken us to this level now. And we keep striving and we keep pushing to keep going to the next level, which is KPL, which is the Confederations Cup and CAF. And also when we play, when we're lucky enough to
Na mkocha huyo Dylan ambaye ni kocha wa The Green Army Kogalo anasema kwamba licha kutokuwepo kwa nahodha Harun Shakava na mshambulizi wake yule Meddie Kagere kutoka Rwanda, yupo tayari kuhakikisha kwamba angalau timu ya nyumbani imetoa alama tatu dhidi ya USM Alger. Naam, twende ughaibuni ambapo mabingwa wapya wa ligi ya Uingereza Manchester City wameendeleza sherehe zao jijini Manchester City